Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, fausikum wa nafsi almudhibata bitaqwa Allahi azza wa jalla, fa innaha wasiyatu Allahi fil awwalin wal akhirin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, na suq min aswaqil akhirah, na soko miongoni mwa masoko ya akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba ya Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, tuongozee watoto wetu na wake zetu, na sisi wenyewe atupe hidayah na atuthibitishe katika kutenda mazuri na kujiepusha na machafu, na atujalie miongoni mwa ambao kwamba neno lao la mwisho katika hii dunia liwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ikhwata al-iman, baada ya muda mrefu takriban tumefunga darsa zetu hizi kwa muda usiopungua miezi 4 mpaka 5, isipokuwa tukiutoa mwezi wa Ramadhani tulishughulika na darsa zilikuwa za kila siku zenye kuendelea, lakini kabla yake Shaabani tulikuwa kidogo na mashughuli ya kuandaa ratiba za Ramadhani. Mfungo mosi hatukuwa na darsa wala mfungo pili wala mfungo tatu wala mfungo nne. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha tena kuturejesha katika bustani hizi za peponi tukiwa ndani ya mfungo huu, mfungo tano, mwaka wa 1447. Ikhwata al-imani, kwa hakika jambo hili naona ndio itakuwa ni mara ya mwanzo katika historia ya durusi zetu kukaa katika kipindi kirefu namna hii, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe tusitokee tena tukafanya mambo kama haya, kwa sababu yana athari kwetu sisi ambao kwamba tunasoma tunarudi kusoma ili tuje baadaye tuzungumze yale ambao kwamba tumeyasoma. Tunakuwa tunapata na ile kitu kinachoitwa futuri, yani uvivu na kuchoka, kwa sababu hakuna jambo ambalo kwamba lenye kukushughulisha kuandaa darsa. Lakini vile vile upande wa pili ni tatizo kwa wale ambao kwamba pia tunawapa zile darsa, na ndio maana wengi walikuwa wakituma ishara mbalimbali kuonesha kwamba bwana jamani, hebu rejesheni hizo darsa kidogo, turudi katika viwanja hivi vya msikiti. Kwa hiyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusame hapo tulipokosea, ikiwa kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Allah atusame, atuingize katika walioingizwa katika msamaha. Lakini jambo jingine la pili, ikhwatal iman, kabla hatujaingia kwenye darsa yetu, nataka nichukue fursa hii, ikiwa leo ndo siku ya mwanzo twakumbushana darsa hii, ndo tuanza wiki ya mwanzo, nataka nibainishe tu kwa mukhtasari, usizidi hata dakika 3 mpaka 5, umuhimu wa kutafuta ilmu. Umuhimu wa kutafuta ilmu kwa sisi vijana na wazee na watoto. Ilmu ni jambo ambalo kwamba ni la lazima, halina khiari, na linakuwa na lazima zaidi ikiwa jambo ambalo kwamba lile unalotaka kulifanya limekukabili mbele yako, ni jambo lazima ulifanye.
Kwa mfano, kuijua swala yako, kujua siamu yako ile unaofunga unafunga kwa njia sahihi, kama ni zaka waitoa katika njia sahihi. Twatakiwa hii tuhimizishane sana. Yaani leo sisi hapa tuko hapa tumekusanyana, tumekaa msikitini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuko ndani ya swala bado, na bado malaika wanatuombea msamaha, na bali tunatajwa utajo uliokuwa mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuhamasishaneni. Nasikitika sana, mara nyingi sana napenda kuzungumza hili jambo, lakini sitochoka kwamba durusi zetu zimejaa. Sitaki kuwaita wazee wengine wakachukia, lakini ni watu ambao kwamba ni makamo, umri umekwenda miaka 40, 50. Nikitafuta wale vijana miaka 20, 25, 30, unawakuta ni wachache kwenye madarasa yetu. Sasa tukiwaona tuhamasishaneni, mwambie bwana, kuna darsa Jumamosi, Jumapili, Jumatano hapa Masjidi Toba kuna Jumamosi, msikiti Masjid Ibadhi 12 pale kuna darsa ya Jumapili na kuna darsa ya Jumatano, na darsa ya Jumatano inazungumza mambo ya swala, mambo muhimu sana yani. Lakini vile vile kuna darsa ya Alhamisi hapa. Sasa ukizichukua hizi siku kwa wiki, kuanzia Ijumaa wewe unakula dozi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatano na Alhamis, umebakisha katika wiki siku mbili tu ndo ambazo kwamba unapumzika, hauna darsa, ambayo ni siku nafikiri ya Jumatatu na siku ya Jumanne na Salamu pia inakuwepo nao, na Masjidi Salamu nimekumbushwa Jumanne kunakuwa kuna darsa vile vile. Kwa hiyo imebakia katika wiki ni siku Ijumaa, kuna khutba ya Ijumaa inatolewa, bado ni dozi ile. Kwa hiyo ni Jumatatu tu ndio ambao kwamba hatuna darasa. Kwa hiyo tujitahidini kutafuta ilmu, kwa sababu hakuna kitu duniani kilichokuwa bora zaidi ya ilmu. Wanawachuoni wanasema ukitaka kujua sharafu ya ilmu na utukufu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamchagui kuhudhuria na kusikiza mambo ya ilmu isipokuwa ni mtu ambaye kwamba amempenda na yule mtu ameonesha himma ya kulitaka lile jambo. Lakini suala la mali anapewa mtu yoyote, anaweza akapewa mtu mwenye akili na mtu asiyekuwa na akili. Lakini ilmu, mpaka umekuja msikitini ukakaa hapa, wewe unatafuta ilmu, au unauliza masuala, wewe unatafuta ilmu. Na yule mwenye kuitafuta ilmu ana cheo kwa sababu gani? Cheo chake kinakuwa kikubwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua. Itutosheni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba Alimamu Jabir bin Zaid, imamu wa madhhab al-Ibadhi, katika kuifasiri hii aya na maneno mazuri, aya inayosema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye imani siku ya Kiyama atawainua, lakini hakutaja atawainua kiasi gani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, hakutaja atawainua kiasi gani, lakini watainuliwa, watapewa manzila, watapewa hivi. Lakini walladhina utul ilm, ambao ni sisi tunajinasibisha kwenye kutafuta ilmu, mimi, wewe uliohudhuria kwenye darsa, wewe uko katika wenye kutafuta ilmu, sio sasa tafuta ilmu ni fulani na fulani, wewe pia ambaye kwamba waja msikitini watafuta ilmu. Sasa wale wenye kutafuta ilmu, Allah anasema walladhina utul ilma darajati. Imani, wale wenye imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaja atawainua kiasi gani, kasema tu atawainua, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Lakini alipokuja kwenye wenye kutafuta ilmu akasema atawainua darajati, sio daraja moja, yani utainuliwa daraja na daraja, unainuka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ilmu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kweli sisi tunahudhuria durusi nyingi. Napenda kuanza sana nao huu mukaddima wetu. Mara nyingi sana ninapoanza darsa naanza nao huu mukaddima huu. Tunahudhuria darsa nyingi sana sisi. Nimetaja hapa katika wiki tuna siku karibia ngapi? 6 zinatolewa dozi za maana, yani ukenda huku wasikia hivi, ukenda hivi wasikia hivi. Na bado nimezungumza misikiti, baadhi ya misikiti, lakini kuna misikiti mingine pia ina durusi hivyo hivyo. Mimi nimezungumza hii ambayo kwamba naijua na naitambua kwa sasa hivi. Sasa ukipiga mahesabu yako Darsa unazohudhuria wewe na khutab unazohudhuria wewe kwa mwaka mzima, wewe Muislamu mu'min, mimi na wewe tunazohudhuria zile khutba, kakae mwenyewe uzipige hesabu, afu uangalie wewe kwa mwaka mzima unapata khutba ngapi unazohudhuria msikitini. Mzee Abdalla anaweza akatusaidia, lakini bora tu sasa hivi tusimuulize. Mwaka mzima ukijiangalia wewe utakuwa kwa mwezi hutuba 4. Ukipiga kwa mwaka utajua hutuba ngapi. Ukipiga kwa miaka yako 15 umehudhuria hutuba ngapi? Ziangalie zile hutuba ulizohudhuria. Je, kuna hutuba yoyote ambayo kwamba unaikumbuka, hii nilipoisikiliza ilibadilisha maisha yangu? Unahudhuria darsa, watu wazungumza sijui silatur rahim, wanazungumza jinsi ya kufanya mambo mazuri, kujiepusha na machafu, wanazungumza hivi. Je, wakumbuka kuna darsa yoyote ambayo kwamba ina athari katika maisha yako kukubadilisha? Au ni kwamba waingia msikitini, wasikiliza durusi yazatolewa zile, ukitoka nje huko ni wale kama wale ambao kwamba wamekuja kwenye Qur'ani, Allah tuepushe, unasema madha qala anifa, kulikuwa kuzungumzwa nini huko, mimi mbona sijaelewa? Ni mambo ya kinafiki, yani unaona kama huelewi kile kinachozungumzwa. Sasa huathiriki. Kwa nini? Tatizo liko wapi? Tatizo kubwa ambalo kwamba linalofanya watu tusiathirike na mawaidha na durusi pamoja na wingi wake. Nitawapigeni mfano mdogo tu. Tunazungumza masala kwa mfano watu, jamani, watu tukienda makaburini kuzika, Waislamu wachukue ile nafasi ya kupata ni kupata mazingatio. Mimi nikiwa wa mwanzo nitaituhumu nafsi yangu, simnyoshei mtu yote kidole, mimi mwa kwanza. Tukifika pale tunatafuta sehemu, namtafuta ninemzoea, naanza kupiga naye nini soga, mazungumzo. Wajua ni kheri ikiwa yale mazungumzo yako katika yale mambo ya kunasihiana, lakini wengine tunatoka kabisa, tunakwenda tunazungumza mambo mpaka wengine wako pale makaburini, sio katika sisi, lakini nasema wengi katika watu wako katika hali kama hizo. Unaoingia unakuta wanaingia mpaka kwenye ghiba, kusengenya, wako katika sehemu nzito kabisa, ambao kwamba Mtume swalla salam aliingia mara moja kabrini, aliingia kwenye makbara, sehemu yenye kuzikwa watu, mava au makaburini. Akafika pale akakutwa ameinama namna hii, akalia mpaka machozi akamjaa kwenye ndevu zake Mtume swalla salam. Kisha akasema maneno yake, limithli hadha, mfano wa haya, yani haya mnayaona hapa makaburini, basi kama mtu anataka kujiandaa ajiandae kwa ajili ya jambo kama hili hapa. Una zawadi yoyote uliweza ambayo kwamba umeichukua unakwenda nayo pale, umejiandaa na kitu gani? Lakini pale ndio ndisa unajitilia ile taghaful, kujisahaulisha, ili usiweze kuukera moyo wako ukakumbuka yale mambo kama yale, na ilhali yale mambo hayakimbiliki, yapo yameandikwa na wewe, mimi na wewe tu kwenye taburi. Leo nilikuwa niko kwenye meza maida pale tunakula, mmoja katika sahibu zangu tumekaa tuzungumza, akazungumza akasema, ikiwa tumeweza kufika mpaka mwaka huu tumeingia, ni shukrani kubwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hujui wewe utaumaliza, na hujui kwamba kuna kitu ambacho kwamba kimekufichia katika ghaibu. Huenda mtu ukashikwa na maradhi, huwezi tena kufanya ibada, huwezi tena kufanya hivi. Sasa leo ukiwa una siha na una afya, hebu tumia nguvu zako na kujirekebisha maisha yako. Usiishi yale maisha ya kimazoea mazoea kila siku, ibada zako zibadilike. Lakini bado hatujajua chanzo cha tatizo, mpaka watu wengi hatuathiriki na haya mawaidha. Chanzo tatizo ni kitu gani? Allah subhanahu wa ta'ala amelijibu jambo hilo kwenye Qur'anul Karim, mwisho kabisa wa suratu Qaf, akataja sababu ya watu kutokuathirika na mawaidha, watu kutokubadilika tabia zao wakaendelea vile vile. Anasema inna fi dhalika la dhikra, hakika haya mawaidha yanatolewa na hii Qur'ani mnaisoma na durusi mnazohudhuria na mambo yote mnaokumbushana ni ukumbusho. Inna fi dhalika la dhikra, lakini kwa mtu gani? Liman kana lahu qalbun, Kwa yule ambaye kwamba anao moyo. Sasa jiulize, mimi ninao moyo? Kama moyo unao, Allah anasema huu ni ukumbusho liman kana lahu qalbun, mwenye moyo wa kuweza kutaka kubadilika. Na wanaochuoni wanasema moyo ndio chanzo cha matatizo yote ya binadamu. Binadamu akikataa kuelewa mambo, ni moyo ndio chanzo. Binadamu ikiwa habadiliki katika tabia zake, moyo ndio chanzo. Binadamu kukosa ilmu, moyo ndio chanzo. Vitu vyote unavyofahamu, hata ufahamu wako wewe, moyo ndio chanzo. Kuona kwako wewe binadamu mpaka uvione vitu kwenye uhalisia wako, moyo ndio chanzo. Afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Moyo ukiziba tu ukapata ule kizuizi, basi huwezi tena kuingia mawaidha aina yoyote. Utasikiliza darsa bado wewe utakuwa ulimi mchafu. Utasikiza darsa lakini bado huna hadhi, huna nasibu katika Qur'ani, huisomi. Utasikiza darsa lakini wewe kuunga udugu haupo. Utasikiza darsa, swala zako ni za kuungaunga. Tatizo nini? Tatizo ni moyo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukienda kwenye Qur'ani sehemu nyingi, katika sura Tauba kule anasema watubia ala qulubihim fahum la yafqahun. Moyo ndio unazibwa, huelewi. Watubia ala qulubihim fahum la ya'lamun fahum la yaqilun. Kwanza yatiwa moyo kizuizi, kishatiwa kile kizuizi kwenye moyo, basi hayawezi kufika nasaha za aina yoyote kwa binadamu. Allah katika Suratul Anfal anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Sote sisi tunaingia kwenye nidaa hii, wito huu tunaingia kwa sababu tuna imani. Allah anatuambia nyie mlioamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Idha da'akum lima yuhyikum, pale mnapoitwa katika jambo linalowapeni nyie uhai wenu, uzuri wa maisha yenu, mapewa nasaha zatolewa darsa, umeitwa wewe. Sasa Allah anasema tuitikie. Sasa hii sio mahali shahidi ninayotaka. Ninayotaka ni hichi kipande kinachokuja hapa mbele. Wa'lamu, angalia Allah anasema tambueni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huingiza kizuizi baina ya mtu na moyo wake. Kaingia kizuizi. Kile kizuizi kinachoingia, wewe unakuwa ni mtu mwingine na moyo unakuwa ni mtu mwingine. Sasa inakuwa hauwezi kufika nasaha kwa huyu mtu kwa sababu kwenye moyo kuna nini? Kuna kizuizi. Angalia na aya inapomalizia, wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Na kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tutakuwa na tutakwenda kufufuliwa. Kwa tukihudhuria darsa kama hizi, binadamu kaa sana na moyo wako, uchunguze, uangalie, upekue pekue, uangalie, je, una maradhi? Sisi tuwashughulika na maradhi. Ndio maana wale wema wanasema, wema waliotangulia wanasema, binadamu tunasikitika sana pale tunapokuwa tumempoteza mtu kwamba amekufa katika hii dunia, tumeenda kumzika makabrini, tunalia sana. Asema yule si wa kuliliwa sana, wa kuliliwa sana ni huyo aliyekuwa hai, lakini moyo wake umefanya nini? Umekufa, hayupo kabisa, hana chochote ambacho kwamba hakijui, na anawaona watu jinsi ambavyo kwamba kaifa wanavyoburuzwa kupelekwa kwenye makaburi na kupelekwa kufa, anawaona lakini hazingatii. Tatizo nini? Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akataja hiyo qalbun kwa mjengo wa kidarasani, wanasema ni mjengo ambao kwamba umefutwa alifu na lam, lakini maneno yaliyokuwa mbele yake yote Allah akaweka ile alifu na lam, liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a. Alikuwa aseme tu au alqa sam'a, afute kama alivyofuta huko, au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Wanaochuoni walipopita kuifasiri hii aya hii Wakasema haikuwekwa huu moyo katika huu mjengo huu wa kidarasani tunauona, isipokuwa kwa kuonesha huu hatari wa moyo ulivyo, wenye sifa ya kubadilika badilika. Ndio maana katika dua kubwa ya Bwana Mtume SAW salam alikuwa akiomba, anasema vipi? Kwa sababu ukiona kwenye hadithi imekuja kana Rasulullah SAW salam anafanya kadha kadha, ujue mjengo huo Mtume alikuwa akidumu nao, sigha kama hiyo, maneno kama hayo. Sasa miongoni mwa hadithi kubwa alizopokelewa kwa Mtume SAW salam ni kwamba ilikuwa yeye akimaliza kusali anasema ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzipindua pindua nini nyoyo na kuzibadilisha, kuthibitisha ya Rabbi moyo wangu katika mambo ya taa. Ikiwa ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam anaomba dua kama hizo, seuze mimi na wewe ambao kwamba tunaingiliwa na fitan, hasa katika kipindi kama hichi ambacho kwamba dunia imekuwa kama hivi, mambo yamebadilika, kila kitu kimekuwa vurugu vurugu. Ina maana tunahitajia ukaribu zaidi wa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ibada pekee ambayo kwamba itakayokulindia huyu moyo wako ubaki salama siku zote, ukitaka ubaki salama, ibada ya kudumu nayo ni ibada ya dhikr, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila unapopata nafasi. Wale wenzetu baadhi ya wanaochuoni wengine wenye tarika nyingine wametunga paka aina jinsi ya mtu kumdhikiri Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta mtu anajiwekea nyiradi zake kadha kadha kadha, kwa sababu ndio ibada pekee kwenye Qur'anul Karim Allah aliyoisema kwamba hakuiwekea kiwango maalum. Akasema tu ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira. Kisha hakuifungamanisha ibada hii na kuyudi vidhibiti vyovyote, akasema tumtajeni Mwenyezi Mungu. Na wanaochuoni wanasema kila ibada inapokuwa imesafishika kutokamana na kuyudi masharti, basi ile ibada ndio kadri inapotakiwa ifanyike. Kwa nini? Kwa wingi zaidi. Dhikri ndio itakayokulinda. Ukienda nyumbani kwako, umeingia nyumbani kwako, mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeingia kwenye wakati wa chakula, dhikrullah. Umekwenda wakati wa nini, wa kulala, dhikrullah. Kwa sababu sheitan yeye anahangaika na sisi usiku na mchana, wala hachoki. Na yeye wanaochuoni wanasema ana khutuwati, ana madakhil na ana abwabu ambazo kwamba anazipita. Sasa wewe kama Muislamu, mimi na wewe, je, twajua hatua za sheitani anazochukua kutupeleka kwenye maasi? Wazijua wewe? Wafikiri sheitani atakuja akwambie moja kwa moja, bwana, twende zetu ukafanye jambo lililokuwa chafu, min kabairi dhunub wal iyadhu billah, unalolijua lolote, akupeleke kwenye khamr au akupeleke kwenye zina au akupeleke kwenye chafu lolote? Hakuchukui moja kwa moja, ana hatua ambazo kwamba anakupigia. Na wanaochuoni wa tafsiri ya Qur'anul Karim waliofasiri wanaochuoni wanasema hatua za sheitani zilizothibiti kwenye Qur'anul Karim ambazo anamvuta nazo binadamu. Ona muda unakwenda, lakini mtasameh, leo ni siku ya kwanza, tuogelee huku na huku tukidhibitiana, inshallah wiki ijayo tutatakayadi na maudhui yetu. Wanasema hatua za sheitani anazomchukua binadamu. Kwa nini nazitaja hizi hatua? Lazima uzijue. Allah kwenye Qur'anul Karim ametuambia kwamba sheitani ana hatua, anakuchukua wewe katika zile hatua, anakupeleka huku, anakupeleka huku, anakupeleka kule, kisha ndo anakuingiza kwenye dhambi. Na ana milango ambayo kwamba anaipita kwako wewe. Sasa wewe milango ya sheitani anaingia kwako wewe, waijua, ili upate kuifunga mengine asiweze kupita? Au milango yako iko wazi, anaingia kupitia mlango huu, anafunga, anapita na mlango huu, anafunga, anarudi na mlango. Ndio mkuta mtu leo yuko hivi, kesho yuko vile, hana istikrar ya taa. Kwa sababu gani? Hajui hatua za sheitani zilivyo ziko vipi. Sasa Qur'an, wanaochuoni wanasema ukiziangalia zile aya zilizotaja hatua za sheitani zinaduru, zinazunguka aya zote zile katika maudhui ngapi? Maudhui tatu tu. Aya zote zile zilizotaja hatua za sheitani kwenye Qur'anul Karim zinazunguka katika maudhui tatu tu, hakuna maudhui nyingine.
Ina maana shetani kwenye hizo maudhui tatu ndiyo anazokuja akacheza na wewe akuchukue kupitia hizo maudhui tatu. Maudhui ya mwanzo na aya zote zilizotajwa hatua za sheitani kwenye Qur'anul Karim, Allah mwisho wa ile aya anamaliza innahu lakum aduwwun mubin. Zote kaziangalia, ukiona hatuati sheitani basi utaona mwisho amaliza innahu lakum aduwwun mubin. Sheitani hatua ya mwanzo anakimbia naye binadamu, maudhui ya mwanzo ya hatua zake ni mambo yanayoambatana na riziki. Maudhui ya mwanzo ambayo zimetajwa hatua za sheitani kwenye Qur'an yako kwenye mambo ya nini? Ya riziki. Allah anasema katika Suratul An'am, wa minal an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah. Kinachofuata, wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Limetajwa jambo la riziki, ikatajwa hatua za sheitani, aya ikamaliza innahu lakum aduwwun mubin. Mimi sikwambii kwa nini Allah kaweka hatua sheitani kwenye jambo la riziki. Mimi nataka wewe ukae ufikirie kwa nini maudhui ya riziki imefungamanishwa na hatua za sheitani. Kajiulize mwenyewe utafute jibu. Hivyo hivyo katika Suratul Baqara, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Yote hiyo ni maudhui moja. Maudhui ya nini? Ya riziki. Neno linalofuata ni hatua za sheitani. Neno linalofuata innahu lakum aduwwun mubin. Kajiulize kwa nini? Kwa nini tumeambiwa hivi? Allah kwa nini kasema hivi? Nisikumenyee kila kitu na wewe nataka ukitoka hapa ukakiumize kichwa chako. Maudhui ya mwanzo riziki, hatua za sheitani, adumu. Maudhui ya pili ambayo imetajwa hatua za sheitani ni maudhui inayoambatana na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii nitabainisha kwa nini. Allah anasema katika Suratul Baqara hivyo hivyo, ya ayuha nnasu dukhulu fi silmi, ya ayuha alladhina amanu dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Enyi watu, enyi ambao kwamba mmeamini, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambao kwamba mmeamini, ingieni kwenye Uislamu, lakini kuingia kwenu muingie kwa ukamilifu. Kwa maana gani? Usiingie ukazibagua baadhi ya sheria ukazifanya, nyingine ukaziacha, nyingine hizi nzito, nyingine ukaona hivi. Ma jaala alaikum fi dini min haraj, hakuna kizito kwenye dini yetu. Sasa Allah baada ya kutuambia kwenye aya hii kwamba tuingie kwenye Uislamu kwa ukamilifu, tusichague sheria, kinachofuata mbele anatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ina maana kule mwanzo kwenye mambo ya riziki tusifate hatua za sheitani, kwenye mambo ya sheria za Allah vile vile katika kuzifanya zile sheria tusifuate hatua za sheitani, kwa maana zile ibada tuzifanye kwa ukamilifu. Umeambiwa uswali swala kwa jamaa, umeambiwa ufunge Ramadhani, umeambiwa ufanye hivi, ziangalie zile sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukizifanya zifanye kwa ukamilifu wake wote, usichague ukasema hizi hizi hizi. Afatuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, haitakiwi namna hiyo. Maudhui ya pili. Maudhui ya tatu na ya mwisho ambayo kwamba kuna neno hili la khutuwati shaitani. Allah anasema katika surati Nur, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate hatua za shaitani. Moja kwa moja imekuja, kisha anatuambia athari na madhara ya kuzifuata hatua zake atakupelekea wapi. Waman yattabi'u khutuwati shaitani, atambua yafuatayo, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, anaamrisha haya machafu na mambo yaliyokuwa mabaya.
Wanaochuoni wakasema shetani akija kwako wewe binadamu hakuchukui kwenye munkar, anakuchukua kwenye hizi hatua. Na wakati mwingine wanasema mlango wa mwanzo anaokuja nao kwako wewe kabla hajakufikisha kwenye maasi, anaanza na wewe kwenye mlango wa mambo ya mubah, mambo ya halali kabisa. Anakufungulia mlango wa halali katika ausa'il abwab, mlango uliokuwa mpana kabisa. Unamkuta mtu haitoki simu mpya atainunua simu, haitoki nini gari mpya atanunua gari, chochote kile kitolee mfano, lakini ni cha halali, hatujasema ni haramu, lakini binadamu anakwenda pupa mbio kuvikimbilia vile vya halali, ilhali anavyo vya kuvifanyia vitu vingine. Simu anayo, lakini imetoka simu mpya, ataka akabadilisha achukue simu nyingine, kiasi ya kwamba anawasahau ndugu zake waliokuwa na shida kabisa. Kafunguliwa mlango wa halali. Sisi sote twajua sasa hivi ndugu zetu waliokuwa wapi, basi hata kuwataja ile wasikia hurqa kwenye moyo wako. Mtoto mdogo imekwenda mpaka kufungua zile video, wakati mwingine ukitumiwa unaona bora nisifungue, nitaumia moyo wangu, lakini ushughuliki wewe. Na walillahi alhamdu, sasa hivi ziko njia za kuweza kuwasaidia wale waliokuwa kule, wamesimamia watu, wanachangisha. Wewe je, umelifuatilia lile jambo au unasimama kwenye mlango wa watu wenye kuchangia ukamwambia, lakini mwajua wale mnawapelekea mwawaamini? Unakuwa wewe ni mtu mwenye kuzuia yale mambo ya maharufu. Na wako watu namna hiyo, yani wameumbwa namna hiyo, yani ukiwatagia jambo la kheri wao wanakwenda wanakuwekea vizingiti vya kutaka kufanya lile jambo usilifanye. Mwajua vipi bwana watu? Hatuwajui, lakini mimi nitalipwa na Allah. Shetani akikufungulia mlango wa mubahu ukasahau ndugu zako, anakufungua, anakuchukua wewe, anakupeleka kwenye mlango wa shubuhati, mambo ya shubuha, ambao ndio ile hadithi ya Nu'man bin Bashir, mzee Nu'man yule tunapenda kumwelezea, na kijana wa mzee Bashiri na kijana wake Nu'man, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umur, baina hivi kuna umur ambavyo mambo yenye changanya kuchanganya changanya watu. Sasa mtu anayetaka kuilinda dini yake anayakimbia yale mambo ya shubha, anayakimbia yale mambo ya shubha, hayataki hata kuyafanya. Shetani atakuingiza, umempigia simu shehe wa mwanzo, shehe, salamu alaykum bwana, nasikia hili jambo lina halifai, vipi wewe wasemaje? Hilo halifai. Kuja kinai na shehe yule, unakwenda unamuuliza shehe mwingine, mpaka unakwenda kuipata ile waji, ile njia unayotaka wewe. Hatukatai kwamba kuna rukhas za kisheria hizi, Muislamu, rukhas za kisheria watakiwa uziendee mbio. Rukhas za kisheria, sheria imetoa rukhas katika mambo fulani, watakiwa uziendee mbio kama vile unavyoendea azaim, mambo ya wajibu. Allah akasema upunguze kuchanganya sala, hii ni ruhusa ya kisheria, ukitaka kuichukua ichukue, lakini kupunguza ni wajibu, kupunguza swala, lakini kuchanganya ni ruhusa ya kisheria, kuichukua hakuna tatizo. Sasa kuna ruhusa za kisheria na kuna ruhusa za kifiqhi. Hutakiwi uzitafute hizi ruhusa za kifiqhi ili kujifanyia uwepesi, kwa sababu ruhusa za kifiqhi zimejengeka chini ya jitihadi za wanaochuoni. Wakati nyingine hizi ruhusa za kifiqhia zinaweza hata kukosa mustanad wa kuegemea wa kisheria uliokuwa madhubuti. Sasa ikiwa utazitafuta zile ruhusa, hapa wanasemaje wanaochuoni? Hamjui kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwamba wananasibishwa kwa ilmu, wananasibishwa kwamba ni wanaochuoni ya ilmu, wamesema kwamba hakuna riba kwenye hizi pesa hizi. Huyu anakopeshwa milioni 10 anarejesha milioni 11. Sema mna riba. Sasa utazifuata zile, na hata ukizifuata wewe nafsi yako yatulizana pale? Hakuna anayetulizana, utajidanganya tu. Lakini wapo wanaofutu hivyo, hamna, wapo. Ndio wale waliosema Mtume swalla sallam, sitaki kuwasema hivyo kwa sababu wengine ni vigogo, lakini itoshe kwamba Sio jambo zuri kuzitafuta hizi shubha ukajiingiza ukaingia kwenye jambo la hatari. Shetani akitoka na wewe kwenye shubha anakupeleka sasa kwenye jambo la haramu. Kwanza kabla kwenye haramu anakupeleka kuyadharau madhambi. Unaanza kuyadharau madhambi. Hili la kawaida, hili la kawaida, hili la kawaida, hili la kawaida. Tawapeni mfano mdogo tu. Umeambiwa kwamba wewe uko msikitini, ikishaadhiniwa adhana ya Isha au adhana ya Isha, mara nyingi kwa wale waliochanganya swala, kwa mfano, natoa hiyo mfano, imeadhiniwa adhana ya Isha na wewe umeshachanganya swala, lakini wakati yaadhiniwa ile adhana umo wapi? Ndani ya msikiti. Huna ruhusa tena ya kutoka, watakiwa ukae uswali swala gani? Ya Isha. Unataka utoke kabla ya hapo, subiri imefika na dakika 40 uweze kufanya nini? Kunsarifu, kuondoka. Je, kuna ushahidi? Ndio, kuna ushahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule sahaba, yule sahaba alimwambia sahaba mwenzie, wewe mbona nakuona unakhalifu jambo ambalo kwamba Abul Qasim ameliamrisha, adhana imeadhiniwa alafu unatoka msikitini. Sasa wewe unaona hili si jambo la kawaida, unadharau, umedharau hili jambo la kawaida. Siku ya pili unaletewa jengine, unaambiwa bwana, ukiwa msikitini watu wengi huwa wanafanya hili jambo, haitakiwi kufanya biashara msikitini. Mashehe ndio wanavyotuambia, na ndio hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyokuja, tuambia watu vile. Na mara nyingi misikiti mingi watu wanafanya, unamkuta mtu achangisha watu hela, achangisha watu hela, yule anaochangisha pale anamwambia yule mmoja, anakwenda, bwana shekhe, nina 10,000, si ndio? Naomba mimi nitaka nichangie elfu ngapi? 2,000 tu. Kwa hiyo atakaye arejeshewe bei gani? 8,000 zile. Wale kisheria wale wawili wale wanavyotuambia mashekhe, wale tayari wamefanya nini? Biashara, wamefanya muamala msikitini. Na kufanya muamala msikitini biashara hairuhusiwi. Bali hata kukaa na simu yako wewe ukawa pale unafanya nini ile, unatengeza mabiashara, unapitisha miamala pale uko msikitini, kwa sababu tayari ile simu yako ni majlisi inahesabika ni kama vile ni mtu mwingine yule. Haya ni mambo ambayo kwamba unaweza ukayaona ni mepesi tu, mepesi mepesi tu, lakini yako chini ya msingi wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kuadhimisha na kuyatukuza yale majambo ambayo kwamba Allah ameadhimisha ni katika uchamungu. Umeingia msikitini, wajiona una adabu yako, wajua hapa ni msikitini, kuna malaika. Wallahi kuna malaika hatuwaoni, macho yetu hayaruhusu. Lakini siku ya kiyama ile fabasaruka alyawma hadid, macho yatakuwa tena yana uwezo wa kuona mambo katika ule uhalisia wako. Utaambua wewe pale walikuwa malaika wakubwa wakubwa wamekaa, lakini ukakosa heshima, ukaanza kufanya mambo ambayo hayaliki ndani ya msikitini wewe kama Muislamu kuyafanya. Waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, ni miongoni mwa alama za imani. Umeambiwa kwamba shekhe, wewe ukiingia msikitini kabla ya kukaa, Mtume swalla salam ametuelekeza kwamba mafundisho ni kuswali raka ngapi? Raka mbili. Idha dakhala ahadukumul masjid, basi asikae chini mpaka apige raka mbili za tahiyatul masjid, isipokuwa labda kukiwa na swala kablia, ile kablia itaingia chini yake vile vile tahiyatu nini masjid. Lakini hivi hivi wamuona mtu asikia haya maneno ninayozungumza, na sio kwa mimi ndio mwanzo, mimi nanukuu tu, washezungumza wanaochuoni ya mambo siku nyingi. Mtu aingia msikitini, wamuona hivi hivi, yule atafuta sehemu anakaa. Umemwasi nani wewe? Uliomkosea nani? Usianze kutafuta lakini lile jambo ni wajibu au vipi au vipi. Hapana, hizi ndio milango ambayo kwamba sheitani anapokuchukua wewe katika kudharau mambo kama haya. Wama kana limuminin wala mu'minatin, haiwi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapozungumza mambo, Allah akaamrisha mambo, mtume wake akaja akasema mambo haya yafanywe hivi, alafu muumini baada ya kwamba hukumu ya Allah imepita akawa eti sijui nilifanya au sifanye.
Shetani atakuchukua kwenye mlango huo wa kuyadharau yale mambo madogo madogo, na haya madogo madogo ukiyadharau, iyakum wa muhaqqarati dhunub, jiepusheni na yale mambo ambayo kwamba yenye kudharaulika kwenye macho yenu. Yana athari gani? Yajitamina, yanakusanyika haya mtu, haya mambo katika kifua cha mtu, yanakusanyika, yanakusanyika, mwisho yanamwangamiza yule mtu mwenye kuyafanya. Leo wewe umeacha suna, umeacha dua ya kuingia msikitini, alafu wetu wataka khushu ndani ya sala. Utaikuta wapi babangu? Wakati shetani umetoka naye huko, pale ulipofika kwenye udhu ukalifungua tu lile bomba, hata bismillah pia hukuisema, kwa sababu hizi ibada unazifanya kama vile ni ada na tamaduni tu tumezizoea. Lakini ukianza kustahdhir, umefika pale kwenye bomba lako ukasema kwenye moyo wako. Ndio maana wale wazee wetu wale watalqini subiani wale bora warudi katika zama kama hizi. Mtu atie nia kwamba natia nia, sio kama lazima nasema tu warudi, kwa sababu mtu utakuta atia udhu wala akili yake lile analolifanya pale halipo hata moja. Ile ibada ni ibada gani? Kusema kwamba naondoa hadathi ndogo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili nipate kuswali, ili nipate hivi, sio kama ni lazima ya mambo ya nia. Lakini katika zama kama hizi ambazo kwamba ibada zimekuwa ni ada, mtu kujikumbusha ya mambo ni jambo muhimu sana. Zamani mpaka wengine walikuwa wakienda msalani, Allahumma inni aghtasilu min al-bawli wal-gha'iti wa min kulli najasat, anatia nia hiyo, kisha ndio anatekeleza haja. Walipokuja wakaanza kutuondolea ondolea, wakatuondolea ondolea. Leo mtu aingia chooni hana dua, atoka hana dua, anakwenda kwenye udhu hana dua, anakuja kwenye sala anaiswali ile sala, hakuna chochote alichoweza kukifahamu kwenye sala yake. Alafu twataka tubadilike, haiwezekani, haiwezekani mpaka tujirekebishe. Akimaliza na shetani na mtu kwenye mambo ya kudharau madhambi, sasa ndo anampeleka kwenye mambo ya madhambi makubwa. Naanza na madhambi makubwa, anakwenda naye, anakwenda, akishamuona kazoea, hana mpango naye tena, anaanza kutafuta wengine. Qala falhaqu walhaqa aqul la amla anna jahannama minka. Shetani kule mwanzo kwanza alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qal falhaq, huo ndio ukweli, na ukweli ndio kausema shetani kwamba atawapoteza watu. Kujikinga na yote hayo, dawa ni ile moja tu, dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali. Subhanallah, ukiwasha kichombo chako, gari, baskeli, bismillahir rahmanir rahim, natawakkali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishuka unasema alhamdulillah. Ukipenda kitu, yani dhikri isikutoke kwenye maisha yako, na ujiwekee nyiradi maalumu, ujiwekee khalawati za kukaa mwenyewe na nafsi yako. Nafsi tu hizi ibada zote tunazoziona tunazozifanya, nyingi zao tunazifanya nini? Mbele za watu. Lazima utafute khalawati, tafuta shamba lako huko uliokuwa nalo, utafute siku uende huko ukakae peke yako, uende mwenyewe, labda baada ya maghrib, utulie, uiangalie nafsi yako ina jambo gani zuri leo. Kama waulizwa leo wewe, hebu tutajie jema moja ambalo kwamba ili umelifanya waliona linaweza kuwa ni jambo hamna analojua zaidi ya Allah. Jikumbushe, jikumbushe. Ukiwa unaanza kuyatafuta, yatafute. Khabia Ibn Athaillah yana maneno yake katika suala hili la kwamba mtu lazima ujifiche. Anasema vipi? Udfun wujudaka fi ardi al-khumul fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu. Lazima ujitafutie sehemu, ujifunike chini, ujiweke, kwa sababu kinachoota kikiota bila ya kupandwa chini kikajifunika hakina natija yoyote. Ukija upepo na kisukuma tu, wakulima wamo humu ndani.
Mahindi yale yaliyo mipapai ile iliyoota kwa tumba tumba tu zilizoota juu juu, ile baada ya muda miwili mitatu ikija maji unasukuma ule mpapai unaenda chini. Ndio wewe ambao kwamba mimi na wewe twenye ibada za kuonekana tu hizi, bila ya kuwa na ibada za kujifikia chini. Sio kujifikia chini ujichimbe, bila ya kuonekana na watu. Kwa hiyo ni kama vile kitangulizi chetu katika darsa yetu ya leo ya ufunguzi. Baada ya kusema hayo, nirudi sasa katika darsa yangu ya leo ambayo kwamba tumeishia katika miezi yaliyopita, hata sikumbukwi tena kwa hakika, bora nisikumbushe mwenyewe. Angekuwepo mzee Saidi, leo hayupo, afadhali angekumbuka. Lakini kwa kuwa mimi mwenyewe ndio mwenye makosa, kuacha darsa miezi mitano sio jambo dogo. Darsa tulioishia katika mawiki mamiezi hayo yaliyopita, tuliishia kwenye mlango wa ta'dhimu hurumati almuslimin, mlango wa kutukuza yale mambo matukufu ya Waislamu na kubainisha haki walizokuwa nazo Waislamu. Yani Alimamu Nawawi, kitabu chetu ni Riyadhus Salihin, bustani la waja wema. Tumefika kwenye mlango huu, anabainisha kuna mambo matukufu yatakiwa sisi Waislamu tuyatukuze. Alafu vile vile akataja kuna haki na kuoneana huruma sisi baina ya sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Sasa hadithi nyingi tumezisoma, watu mkizitaja tu watazijua hapa. Kuna ile hadithi yule bwana aliyekwenda akamwona Mtume anabusu watoto wake, wajukuu zake, akamwambia mimi nina wajukuu karibia 10, Al-Aqra bin Habis, lakini sijawahi kumbusu mtoto hata mmoja. Mtume akamwambia man la yarham la yurham. Tumezisoma hadithi hizo, lakini tukazungumza vile vile kwamba Uislamu, mlango huu umetuelezea kwamba kuna mambo yatakiwa tuoneane huruma na tusaidiane. Hapa huruma tulioutaja, mfano hii hadithi tulioitaja ni huruma ya baina ya mtu na mtu, kusaidiana. Lakini Uislamu haukuonesema suala la huruma tu baina ya mtu na mtu, mpaka kwenye ibada pia tutakiwa tuoneane nini? Huruma kwenye ibada hizi tunazozifanya, yatakiwa pia kuwe na huruma katika ibada tunazozifanya. Tukasoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuonesha huruma kwenye ibada, ashafaqa fil ibada, idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif. Mtu unaposwalisha watu watakiwa ufanye nini? Ufanye takhfif kidogo, usirefushe, usome zile sura ambazo kwamba tulielezea ile swala kama mwalikumbuka, tukazigawanya sura za Qur'ani, kuna sura zaitwa ndefu, kuna sura zaitwa za kati na kati. Sasa kiufupi hadithi hii yazungumza huruma, lakini huruma hii iko kwenye masala ya nini? Ya ibada, kwenye sala. Huruma nyingine iko kwenye masala ya siyamu. Mtume swalla sallam akakataza mtu kufanya siyamu kwa kuendeleza, afunga kila siku. Nahahum an-nabiy swalla sallam anil wisal rahmatan lahum, rehma kwa waja wake. Faqalu, masahaba waliposikia kwamba Mtume amekataza kuhusiana na suala la wisal, mtu kuendeleza siyam, wakamwambia ya Rasulullah, mbona wewe tuwasil, wewe mbona wafunga waendeleza, wafu watukataza sisi? Na ukijiangalia wewe ya Rasulullah, wewe umesamehewa kila kitu, huna ulichokuwa unacho. Sisi ndio tutakiwa tujikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unakuja unatuambia tusifanye wisal, kufunga kila siku. Angalia maneno Mtume swalla salam aliwaambia, akamwambia inni lastu ka hayatikum, mimi sio kama nyie. Wale ambao kwamba wanasema Mtume si kama vile mtu wa kawaida tu. Mtume mwenyewe anasema inni lastu ka hayatikum, mimi bwana sio kama nyie. Kwa nini? Inni abitu, mimi nikienda zangu kulala, yut'imuni rabbi wa yasqini, inajuzu wa yusqini, nikienda kulala mimi basi Mola wangu, na nikifunga mimi ninakuwa na hali ya kuwa nalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napewa chakula. Wanawachuoni wakasema vipi hii hali ya Mtume swalla sallam kupewa chakula ni hali ya vipi? Alafu yeye kafunga na anakuwa anapewa chakula.
Wengine wakasema vyakula hivi ni vyakula vya peponi, havifungulishi, ndio maana Mtume anafanya nini? Analishwa. Wengine wanachuoni wakasema hapana, hivi vyakula vinavyokusudiwa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulishwa ikiwa kafunga ni kama vile mtu amelala usiku anaota ndoto, au amelala anaota ndoto akajihisi kama anakula, ndio hali iliyompata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akiamka anajikuta amefanya nini? Ameshiba. Waqila, na ikasemwa innal murada minhu haqiqatuhu, muradi wake ni hakika yake, kwamba Mtume akifunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia ikramu ya hiyo kumpa chakula. Fa innahu kana yu'ta bi ta'amin wa sharabin, ilikuwa akiletwa chakula, maji, vinywaji na vyakula, min aljanna, kutoka peponi, karamatan lahu. Wadhalika, vyakula hivyo vinavyotoka peponi sasa, la yufatiru, vinakuwa havimfungulishi mwenye kuvila. Vinavyofungulisha ni hivi vyetu vya hapa, vya wapi? Vya duniani. Ukipewa mikate ile ukila umefungua, lakini ukiletewa vyakula vya peponi, karama hiyo huwezi ukafanya nini? Huwezi ukapata kufungua. Hii inaonyesha shafaka kwenye masala ya siyam. Hadithi nyingine aliweka Imamu Nawawi, sitofanya muraja hizi hadithi zote tushazichukua, ni shafaka kwenye ibada vile vile, huruma kwenye ibada vile vile. Ni wapi? Ni hadithi ya Al-Harith bin Rabi'i radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la aqumu ila salah, mimi siku nyingine nasimama kwenda kwenye sala, wa uridu, na nakusudia, an utawila fiha, nisome sura ndefu, fa asmaa bukaa as-sabib, nasikia kilio cha mtoto, basi naghairisha lile nililokusudia kurefusha sala, naifanya swala yangu iliyokuwa nini, na kuwa fupi. Sabii tu mtoto nikimsikia analia, mimi ninakuwa siwezi tena kusoma sura ndefu. Hii hadithi hii imekuja kuonesha shafaka pia katika mambo ya nini? Ya ibada. Kuna faida hapa wameitaja wanaochuoni kuhusiana na hili neno as-sabii, kuonesha utamu wa lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu ambayo kwamba Allah ameishushia Qur'anul Karim. Sabii ni mtoto, lakini kabla ya kuitwa sabii, akiwa kwenye tumbo la mama yake huwezi ukamuita sabii. Wamuita nani? Nani jamani? Eh? Janin. Akiwa kwenye tumbo la mama anaitwa janin. Akitoka kwenye tumbo anaitwa radhia, mwenye kufanya nini? Kunyonya. Sasa umeona, mwanzo alikuwa janin, amekwenda ameitwa radhia. Akitoka kwenye radhia mtoto anakwenda anaitwa ghulam, kijana, akiwa miaka 7. Akifika miaka 10 anaitwa Yafia. Ona lugha ya Kiarabu hiyo. Akifika umri wa miaka 15 hazawar, bil hazawar, anaitwa hazawar kwa he. Akifika tena, akisogea tena anaitwa fatan, kijana, miaka 20 huko. Anasogea mpaka anaitwa utaitil. Sisi lugha yetu ya Kiswahili yote anaitwa nani? Mtoto, kijana, mtu mzima, swala limekwisha. Waarabu kila marhala wameifungamanisha na jina lake. Akiwa tumboni, janin, radhi, sabi, ghulam, utaitil, sijui nini, wanasogea mpaka majina, mpaka akifika utu uzima miaka 40 ndio anaitwa nini. Akifika umri wa miaka mingi tena huko anaitwa sheikh, mtu mzima kama mzee pale. Sheikh. Sheikh sio kwa maana ya manzila kwamba mtu mwenye elimu, ni umri ule katika lugha ya Kiarabu kwamba mtu amefika marhala fulani. Hiyo ilikuwa ni faida tu ya kuweza kuitoa. Hadithi nyingine ambayo kwamba tumeishia nayo sasa ndio hadithi yetu ya kuanza nayo msimu wetu huu mpya, ambayo hadithi hii tutadumu nayo takriban silsila hii tutadumu nayo sio darsa zaidi ya 5 mpaka 4, kwa sababu inazungumza vitu muhimu. Inazungumza vitu gani? Inazungumza haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzie. Si mlango tuliokuwa nao ni mlango wa kuoneana huruma na kupeana haki. Tushazitaja hadithi za huruma, Tushetaja mambo ya huruma kwenye swala, kwenye siyam. Sasa haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzio ni haki ngapi? Tukiulizana hapa kabla hatujaisoma hadithi, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzie, Sefu wewe ndio unakumudu, wazijua haki ngapi wewe?
Ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ya kumtendea wema, yani
Wewe kuna haki mimi natakiwa nikupe, na mimi nina haki zangu, wewe watakiwa ufanye nini? Unipe. Wewe zako ambazo kwamba natakiwa mimi nikufanyie ni zipi, na mimi zangu ambazo kwamba watakiwa unifanyie ni zipi?
kuamrishana mema na kukatazana machafu.
Kuamrishana mema. Ewa, hiyo ni riwaya, yani idha stansaha, akitaka nasiha mpeane nasaha. Lakini hii ni riwaya nyingine, si tunataka zile tano maarufu zile. Nani jamani atashariki haki tano? Kupeana salamu. Sasa hii jambo la mwanzo ni raddu salam, kuitikia nini? Salamu. Hii ndio haki ya mwanzo. Sasa swala la kwanza la kujiuliza, nini haki ya kumpa mtu salamu? Mimi nimekutana na mjomba, haki yangu mimi kumpa salamu ni vipi? Pressure karukia. Kurejesha hukumu yake nini? Ni wajibu au ni sunna? Mimi nimekusalimia salamu alaikum, wajibu. Kurejesha salamu nini? Ni wajibu. Lakini kuanza kuitoa ile salamu haifiki kwenye daraja ya nini? Ya ujubu. Sasa watu wengi wanajua kurejesha salamu ni wajibu kweli. Je, yule ambaye kwamba anakuja anakuambia kwamba bwana fulani akutolea salamu, je, nayo hii inahesabika ni salamu itakiwa uirejeshe? Nimeeleweka hilo swali jamani? Nimekuja mimi, nimekwenda, nimesafiri, nimerudi hapa, nikakutana na watu, nikamwambia bwana kule mmekutana na fulani akupa salamu. Je, hii maneno akupa salamu ni kama ile aliyosema pressure kwamba lazima nao hii tuirejeshe pia, nimwambie bwana au nimwambie la, salimia jamaa, kumbuka yatosha hivyo, au kuna wajibu wa kuirejesha hii salamu? Wairejesha, ni wajibu kuirejesha. Kwa hiyo hii hukumu yake kama salamu ile tu, hukumu yake hii ni kama salamu ile pale. Kwa hiyo ukiambiwa bwana akusalimia bwana fulani, mwambie yule bwana wa alaika, wa alaika, juu yako wewe, alafu na yule ambaye kwamba amekutolea ile salamu, wa alaihi salam, au wa ala fulani nini, imfikie na yeye vile vile amani. Sio umepewa salamu ukasema tu ah, sawa kanikumbuka basi sawa. Je, hili jambo lina ushahidi? Ndiyo. Yule sahaba aliyokwenda kwa Mtume swalla sallam akamwambia Rasulullah, inna abi, hakika babangu mimi, yukriuka, anakutolea wewe salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akairejesha salamu ya yule kijana kama hivi ambapo kwamba tumefanya nini, tumeirejesha. Hilo la kwanza. La pili, tuko kwenye haki ya mwanzo hii ya kurejesha nini, salamu. Je, mtu ambaye kwamba si Muislamu akikusalimia, amekupa salamu ambaye kwamba si Muislamu, yeye kwanza kumwanza ambaye kwamba si Muislamu kumwanza salamu yafaa haifai? Tukubaliane kwa pamoja, yafaa haifai? Tukijadiliana kama hivi ndio mambo yatabaki vichwani. Yafaa haifai? Mfauzi, haifai. Haifai kumwanza wewe kumpa nini salamu. Lakini yeye sasa ikitokea ndiyo kashekupa ile salamu na kaitoa kwa maamkizi yale yaliyokuwa mazuri kabisa yenye kufahamika, akasema assalamu alaikum, nini hukumu ya kuirejesha salamu yake? Alaika salam. Una vipi? Alaina salam, yani mnajiombea nyie, umrejeshei yeye tena. Kuna kauli nyingine yote? Jamani, haya masala si tunayo kwenye jamii au hayapo? Tunao, tukutana na watu ambao kwamba tunataamaliana nao si Waislamu, wanatusalimia. Nini hukumu ya kurejesha ile salamu yao? Ikiwa amekuamkia kwa maamkizi yale ya Kiislamu, basi rejesha salamu yake kwa uzuri, wa alaikum assalam. Lakini ikiwa una wasiwasi na ile salamu yake jinsi alivyoitoa, kwamba labda kuna kusudio jingine amelikusudia, sio la salamu huyu, kwa sababu kama mnavyojua kwamba Mayahudi walikuwa wakimsalimia Mtume swalla salam, lakini walikuwa wakimwambia nini? Wakimwambia kama hivyo. Umeona kuna wanachuoni humu ndani wanakuambia Wanamwambia mauti yawe juu yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwajibu hivi, wa alaikum, na juu yenu vile vile. Hilo jambo jingine. Jambo lingine kuhusiana na hii haki ya mwanzo, hii haki ya mwanzo haina ahkamu nyingi. Watu wengi jamani, kwenye kuitikia salamu tunakosea mno. Unamkuta mtu, kila mtu anajijua, hasa kwenye mambo haya ya masimu haya yametufanya tumerahisisha mambo. Mtu kaamkiwa salamu mule, kaamkiwa na mtu. Nimesema jamani, salamu hizi simu zetu sasa hivi zimekuwa ndio kama majlis. Mtu kakuamkia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwenye simu yake. Unakuta sisi vijana wa leo anaandika A alafu anaandika W, anatia hivi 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 hivi. Ufupisho ufupisho. Sasa huu ufupisho hatari yake kwamba umekwenda mpaka katika kulitaja jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine leo hawalitaji lile jina la Mtume ukamilifu, wanaweka nini S alafu wanaweka nini ile herufi ya mbele ile W. Sasa haya mambo yana athari kubwa. Baadhi ya wanaochuoni hili jambo wanalikataa. Kwenye Kiarabu wao wanaandika, unamkuta mtu anaandika swadi peke yake, kafupisha yani sallallahu alaihi wasallam, kaandika swadi peke yake. Shekhe, nikikusalimia kwenye simu itikia salamu yangu kwa ukamilifu kama ilivyo, wa alaikum assalam. Umeweza kuikamilisha rahmatullah barakatuh, lakini kiuchache sema wa alaikumus salam, kwa sababu Allah anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, au irejesheni vile vile salamu ilivyo. Hiyo ni haki ya mwanzo ambayo kwamba Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni haki ya kupeana nini? Salamu. Swala jingine, kuna swali lolote hapo jamani kabla hatujakwenda haki nyingine? Na tutaishia kwenye hii haki moja ambao kwamba kuanza salamu tumekubaliana sunna na kuirejesha ni fardhi. Je, ikiwa watu wako wengi kwenye majlis nikatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ni lazima wale wote kwenye ile majlis waitikie ile salamu? Ha? Mmoja tosha. Akiitikia mmoja inafanya nini? Inatosha, ule uwajibu unaanguka kwa wengine. Lakini wale wote waliokuwa kwenye majlisi wakaamua wanyamaze, wasimuitikie yule bwana, assalamu alaikum, wote wakakaa kimya, wale wote wanapata nini? Wanapata dhambi. Na ile swala tuliloliongea, hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabda'u alyahuda wan nasara bisalam wa idha wajadtumuhum fi tariq, ikiwa mtakutana nao kwenye njia wasukumeni sukumeni, lakini siku hizi hatuwezi tena, hali yetu tuliokuwa nayo. Lakini shekhe anasema wakikusalimieni basi itikieni salamu yao. Lakini idha shakakta, ukitia shaka kwamba huyu je kasalimia ukweli au hajasalimia, basi pale wewe usimuitikie salamu yake kwa ukamilifu. Hiyo ndio haki ya mwanzo ambayo kwamba tuko nayo. Haki ya pili sasa ndio tutazungumza wiki ijayo, hii ni ndefu, ya iyadatul maridhi, kumtembelea nani? Mgonjwa. Je, ni mgonjwa gani ambao kwamba anatakiwa kutembelea? Je, ni kila mgonjwa au kuna maradhi maalumu? Na je, ni mgonjwa gani? Je, mwanamme anaweza kumtembelea mgonjwa wa kike ambaye kwamba ni hamuhusu, ni hawana alaka yoyote? Je, inajuzu kwenda kumtembelea? Je, unajuzu kwenda kumtembelea ambaye kwamba si Muislamu? Hayo yote ni haki hizi itazungumza katika wiki inayofuata inshallah. Leo siku ya mwanzo tumechanganya changanya maudhui huku na huku, mtatusame, lakini inshallah biidhnillah wiki ijayo tutaanza rasmi, Mwenyezi Mungu akituwezesha na kutuwafikisha. Na siku ya Jumamosi ya Alhamis tutaendelea na darsa yetu. Mpaka sasa hivi akili inazunguka baina ya kufungua darsa ya tafsiri na kuendelea na visa vya wema waliotangulia inshallah. Mpaka hapo siku hiyo tutaamua tuendelee na darsa gani. Je, tuendelee na waja wema waliotangulia tusome visa vyao, au turudi tafsiri ya Qur'anul Karim tuwe na hadithi na tafsiri? Tutaangalia inshallah katika wiki inayokuja inshallah biidhnillah. Ikiwa kuna swali lolote, tuna dakika zetu hizi tatu, swali likiwa ndani ya mada tuweze kujibiana inshallah biidhnillah. Swali lolote inshallah. Ikiwa hamna swali tufunge mada.
Inshallah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واغفر لنا ذنوبنا انك انت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.